Hai, kwanza ni kwa mgeni wenu leo. Aha, hamjamboni tena. Wale ambao ni wageni karibuni, wale ambao ni wa kitambo pia karibuni zaidi na zaidi. Leo nataka niongelee kwamba kuhusu not to keep a man but kumpa heshima yake. Naambiwanga Betty sina akili, lakini akili yangu nayo inanifunzanga mambo mengi. Anyway, hamjamboni tena. Hamjamboni tena. Kwanza channel yangu ni ya kuongea mambo ya relationship, mapenzi, ndoa na uhusiano wowote ule. Mambo ni mengi, masaa ni machache kama kawaida. Wale ambao mko single poleni, na wale ambao mko na relationship pia congratulations. Nataka niongelee jambo fulani ambalo wanawake wengi hawaelewi ama hawajui. Mwanaume anahitaji kusifiwa kwa njia yoyote ile. Mwanaume anahitaji kusifiwa. Mwanaume anatakanga umpe sifa yake yenye inastahili kama mwanaume. Mwanaume huyu anahitaji ama anataka, anapenda umpe kipaumbele kwa kila jambo lile. Unaweza kumpatia heshima, but ikifika kuna mahali pengine pale unajikuta inaweza kuwa pengine wewe kama mama uko na mshahara mkubwa, na ama wewe kama msichana uko na mshahara mkubwa, so inafika mahali unaanza kukaa ni kambe anaona huwa wako threatened na kwamba wakuona mwanamke anachukua mshahara mkubwa kualiko. The reason why, anaona utamdharau, anaona utafanya jambo kubwa kumliko yeye, na mwanaume ataona kwamba unafanya kitu ama mambo ama jambo bila kumuuliza. Huyo ni mwanaume. Ndio nikasema wanaume wanapendanga kusifiwa. Tukienda katika hali ya tendo la ndoa, mwanamke usione kwamba kumsifia mwanaume ama kumuonyesha kila njia ya tendo la ndoa kwamba wewe ni professional, wewe unajua kila staili zote pale kitandani, mwanamume atakudharau. Sijawahi kujua ni kwa sababu gani, but huwa wanakuitanga wewe kama malaya, mwanamke mwenye ambao umekosa mwelekeo, hizi staili zote umezipata wapi? Sasa nataka niingie kwenye point. Kwenye point ni kwamba social media iko, mambo ni mengi, kila mtu anasoma, lakini tukiweka jambo la kwamba huyu mwanamke hii staili zote amezijua wapi, kuna wanaume wengine hamjui lolote katika matendo la ndoa, hamjui. Tangu ulipofunzwa kwamba wewe mwanaume mwanamke anafanya anatombangwa na kifo cha mende, ulikwama hapo. Kuna mambo mengi, lakini wewe kama mwanamke, nirudi kwa mwanamke, usiwahi kumwonyesha yule mwanaume unajua kila kitu kitandani. Muache yule mwanaume ajitie yeye anakufunza. At the same time wewe ndio anakufunza, lakini uko flexible, unaenda na venye ambavyo yeye yataka. Ndio sababu baada ya hapo atakupatia heshima yako, atasema mpenzi wangu ana mimi niko kama kichwa kwa hii nyumba. Wengine wanajifanyanga kwamba wanajua, lakini ni kwamba hawajui. That is the reality. Na mwanaume inategemea venye ambazo wewe kama mwanamke unamchukulia, si kwa tendo la ndoa, si kimaisha, si kifedha. Ikiwa yuko chini kimaisha na vyenye wewe unamtreat huyo mwanaume ndivyo atakavyokuja kukuheshimu kesho baadaye. Imekuja kuhappen kwamba unaweza kumshughulikia mwanamume wakati akiwa hana kitu. Unaweza kumsupport yule mwanaume ikiwa hana hata shilingi. Alafu sasa wewe ukaifanya bidii ukamuinua yule mwanaume. But at the same time pale katika yale maisha ambayo mlikuwa mnaishi ukimsupport, how are you treating him? Kama pengine ulikuwa unamuonyesha madharau mbele ya watu, na unasema unamsupport but unamuonyesha madharau mbele za watu. Kuachana mimi wanasemanga ni kawaida. So usione mwanaume amekuacha, mwanamke amekuacha, ukasema ati ho huyu amepata mtu mwingine. No, sometimes we choose peace over drama. Mimi kwanza huwa nasema huwa napenda kuchoose amani ya mimi, kwa sababu mimi najipenda mimi mwenyewe first of all before nikupende wewe. Na ndio hivyo ndio inatakikana mwanamke ama wanawake ama wanaume muwe mmejiweka katika hiyo category, so that hata ukiachana na mtu hiyo relationship haitakuwa na drama. You can be friends. Mimi ma ex zangu wote, imagine huwa ni ma friends zangu.
Yaani huwa nawaweka marafiki. It's not like nitawaregelea tena, not unless mtu mwenye ambaye ameamua tumeachana alafu ameenda kuniblock. Huyo basi, huyo ndio mwenye adui. Huyo nasemanga ni adui mwenye alikuwa hana mwelekeo. Lakini wale wote ambao mimi nishakuwa nao, hata babake mtoto wangu wenye nilikuwa niko naye though alipita, lakini mabeshte zangu mpaka saa hizi tuna communicate, niko na namba zao, wako na namba zangu. It's not like ni kwamba nitawaregelea ama tutawaregelea. That is how relationship has to be. Usiweke rafiki mpenzi wako aliyekuwa ni mpenzi wako kukuweka katika, inategemea na venye ambavyo mmeachana, niseme. Lakini cha muhimu ni kwamba mwanamume anataka heshima. Mpatie yule mwanaume ambao uko naye heshima yake. Usimuonyeshe unajua mambo mengi kitandani wewe kama mwanamke. Jifichie kidogo hata kama unajua staili zote. Unaweza kujua kila kitu lakini unamuuliza unataka tugeuze staili gani? Hiyo ni wakati wa kitandani. Unataka tuende hivi, unataka tufanye vipi, unataka tuende vipi? Yaani as in, mimi pia sikuelewi. Yeye a communicate. Kama anaweza kucommunicate, basi fanya hivi ama geuka hivi, fungua miguu hivi, panua miguu hivi, then it is okay. Na hapo huyo mwanamume atakupatia heshima, atakuweka kwamba mimi kweli mimi ndo mwanamume katika hii, yaani hii mambo yote I'm appreciated. Appreciate your man, give him a crown. Lakini si kumpatia crown mwanamume mwenye ambaye hakusaidii na lolote, na hapo napo nitaweka mipaka. As a woman na limit zangu ni mwanamume huwa anakuprovide, mpatie maheshima. Hana, nasemaga mwanaume hauna, lakini ile shilingi yako kidogo ni faraja kubwa kwa yule mwanamke. Yale maua yako ya shilingi 5 umeenda kununua pale ni faraja kubwa sana kwa yule mwanamke. Kale ka chocolate umeenda ukanunua pale ukamletea huyu mwanamke ni faraja kwa yule mwanamke. Mwanamke hataki mamilioni. Wewe kununua mamilioni, kununua magari na nini, hiyo ni hiari yako. Lakini mwanamke kile kidogo ambacho unampatia, especially kama ako na pesa yake, kile kidogo unachompatia yule mwanamke, she is happy, she is good to go. Atakupenda, atakuheshimu, atakuweka katika ile hali ya wewe. Lakini the time ambao unataka wewe umfanye nini, unataka wewe akuheshimu huyo mwanamke, lakini you don't provide for her. Humuonyeshe mapenzi kwanza, communication ulikata, unataka yeye akutafute. Yaani wewe ndio umeenda kumtafuta, ulimtongoza, alikukubalia, sasa yeye ndiye akutafute sasa. Ni yeye akimbizana na wewe. Kwani sasa hata akili zake zinamtuma sasa, kuweza kuwa pengine uko na mwanamke mwingine ama pengine ni mimi. Sasa ni yeye akuanza kukimbizana. Hiyo time hakuna wanawake kwanza, especially if you are dating a woman, a single mother. Hawa wanawake hawana hiyo time kabisa. Wanawake hao walikosa hiyo nafasi kabisa. So if you are going to date a single mother na ama mtu ambaye yuko over 35, dem uko over 35 hana time ya kwenda kukimbizana na wewe. Hiyo ni time ya watoto wadogo, teenagers, 18 years, pengine 20 years, hapo pengine 25, 26, hapo ukija kufika 30 hapo ndio watakuwa wako na hiyo nafasi ya kukimbizana, kwa sababu hawana kazi, hawana responsibility. Sasa mtu ako na miaka 35, ako na watoto, ako na maisha ambayo atakusukumana nayo kule mbele, na wewe hata ndio umeingia saizi, pengine uko under age nini, kumpita yeye, kushuka kwake yeye kwa miaka yake. Alafu tena unataka huyu mwanamke akimbizana na wewe juu na chini, uko wapi baby, uko wapi jamani, mbona hauni text tena? Hawana hiyo nafasi. That is what I want to tell you, to put it in your mind. Hawana hiyo nafasi, wako mbio, wanakimbizana na shilingi. Na wewe kama mwanamke uko kwenye relationship na huyu mwanamume ameamua kukupenda, then mpatie his crown, mweke kipaumbele. If he is a provider, he is not a provider, mweke katika klasi yake. Either hivyo ndivyo anavyotaka, mweke katika ile klasi yake yenye yeye anataka. Kama ni mhudumiaji, anakuhudumia vizuri. Kama huyu mwanamume anakucommunicate vizuri, kama huyu mwanamume anakupigia venye anavyokuwa anakupigia kitambo, huyo mwanamume mpatie heshima yake, muweke kipaumbele venye inatakikana. Hamwezi, mmeshindwa, semeni hii uhusiano mahali imefika, tafadhali tuinue mikono juu, kila mtu ashike njia zake. Wewe uko na miaka hii unaweza kushika mtu fulani, mimi niko na miaka hii naweza kushika mtu fulani mwenye ataweza kunitreat mimi venye mimi nataka na venye ambao tutaweka kila kitu kwa meza, tukaongea tukaelewana. Niweza kuwa mimi ni mkubwa wako, lakini ukawa uko na akili kuniliko, ukaweka kila kitu mezani, tuongelee hii story, Tufafanue shida iko wapi. Mimi shida yangu ni fulani, wewe shida yako ni fulani, ni kitu fulani. Hatu communicate. That is why relationship imeenda chini. That is how you are supposed to do kwa relationship yote. Sasa wewe wataka mimi nikutafute ama mtu fulani akutafute, wewe ndio uko mbio peke yake, yeye ndio anang'ang'ana kila siku. Ukiangalia katika call log yako ni yule dem ndiye amekutafuta. Ukiangalia kwa message zote yule mwanamke ndiye anakutafuta. Kwani yeye ndiye alikutongoza? Hajawahi kukutongoza, wewe ndio ulimuona ukakufurahisha, ukampenda, ukamfuatilia, akasema ngoja tujaribu hii story venye mahali imeenda, mmeshafika hapo, pengine mmeshatoboa mwaka mmoja, miaka miwili. Sasa ule mwaka wa pili, mwaka wa tatu, hapo ushaanza drama. Zile true colors zako zimetoka, wanawake walichoka, hawana hiyo nafasi. Mwanamke ukienda kwa mwanamume, ukiamua wewe umeingia kwenye relationship, muangalie mipango yake, njia zake. Huyu mwanamume ni mwanamume aina gani? Huyu mwanamume anakuprovide ya kiasi gani? Kuna ile ambayo ni ya 50-50, wenye ambao wameamua ni wa 50-50, that is not no problem with that. Ni maamuzi yenu. Lakini isijekaa huu mwanamke ndiye anatoa kila kitu, ama ye mwanamke ndiye ana provide nyumba, ana provide chakula, ana provide mahali pa kulala, ana provide maji ya kuja, maji ya kunywa. Let's say for example, wewe unaishi kwa accommodation, kama pengine uko Gulf. Sasa huu dem pengine ako na nyumba, wasichana wengi wako na manyumba zao, wako na viroom vyao ambao hataki kukaa kwa mabosi zao, wameamua wajikalishe. So huu dem ako na mahali, huendi, hamwendi kulipa. Utajikuta wewe pengine ni off day unaenda kwa huu dem, hata kuuliza shilingi, kwa sababu mwanamke si rahisi kukuomba pesa. Mwanamke mwenye akili yake si rahisi kukuomba pesa. Ni wewe mwenyewe utajifikiria useme, hii nyumba inatakana kulipwa, at least utampatia hata shilingi kadhaa, aongezee pale mahali, ongezee hapo mahali tafadhali, tutafanya nini, tufanye hivi na hivi na hivi. Very simple. Huyo mwanamke hata akitongozwa na watu 20 pale nje, hata waona hawezi kuwaona, hata kama ni watu na magari zao hawezi kuwaona. Kwa sababu gani? Unamprovide, unajaribu. Gulf hakuna pesa, hakuna pesa, hakuna pesa, lakini at least you are trying. Sasa unataka huyu mwanamke akukaribishe kwake. Huyu mwanamke ukisema leo najisikia nataka kula pengine kitu fulani, tafadhali unijaribie utafika ukuta washakushughulikia. Maana yake chenye ambacho atakula pengine nawe ndo utakula. Huwezi kukataa, pengine unapendanga kukula. So hata kunyima kwa sababu wewe ni mpenzi wake. Sasa wewe unataka kichwa kuleta kichwa baadaye ati kwa vile mimi ni mwanaume nataka huu mwanamke aniheshimu na hauna chochote na wewe akili zako ni nzima. Are you okay in your upstairs? Akili zako unavuta bangi au vuti bangi? Ni uko normal tu, lakini unataka kusumbua watu akili. Haiwezekani. Haitawezekana hiyo maneno. Haiwezekani kabisa. So my friend, wakati ule ambao umeingia katika relationship, chagua mwanaume mwenyewe ambao yuko responsible. Mpatie heshima yake na yeye akupatie.